Kwanza nataka familia yangu ikuje hapa, alafu familia ya ndugu yangu ikuje hapa, alafu huyo ndiye atakuwa mwisho kuongea. Ukiendelea namna hiyo, kama unachelewa, mimi sina nafasi ya kubembeleza, mimi napata mayai. I'm very serious always. Ah, wacha nianze na wapi hiyo familia yangu? Familia Wilberforce, familia yetu wako wapi? Mkuje tafadhali. Kabla hiyo, sometimes back in 1978, I recognized someone known as Simon Ngota. Kwa niaba yangu akaniambia that Simon hapana kwa kanisa. Simon Ngota, come and meet me. You are there. I prayed. Reverend Canon Simon Ngota. Uloniye wakenda pale ni kanisa la St. John's Blanda Church. Kanisa isikulangire mwisho wa family. Ate na bolulinde. Why you fearing? Wapi familia yangu?
Kwa ajili ya wakati natambua kanisa letu, familia wote waliokuja kuomboleza. Mjambo, mwambie Tomi bwe. Nilipokuja katika parokia hii ya Busende nikajuana na familia hii ya Olangania. Kristo alizaliwa na wazazi ambao walikuwa wa mcha Mungu, Wakristo wakamilifu, na nikajifunza mengi kwao. Hata ndio alisaidia si mimi sasa kujenga kanisa la St. Paul na wengine wamelala. Nilisema jana kanisani, na nataka niseme ya kwamba familia ya Olangania ilikuwa kama nguzo ya kanisa letu la Busende na parokia, pamoja na wengine waliolala walichangia kujenga kanisa hilo la St. Paul. Wakati mmoja nilikuja katika nyumba hii kumtembelea Christine na akafurahi sana, tukaomba na yeye. Alikuwa ameniheshimu pia, alikuwa ameheshimu kanisa mpaka alipolala. Aliniambia kwamba hakujua maishani mwake ataishi katika nyumba hiyo, na alizungumza akilia machozi ya kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu, hata yeye pia ako na nyumba kama hiyo, na akashukuru watoto wake, nami pia nikawaombea ya kwamba kipawa ambacho mtoto anaweza kumpa mzazi wake ni kama kipawa hicho ambacho mama amewacha kielelezo kizuri hapo. Asanteni sana Keni na wenzako kwa kazi hiyo mliofanya. Na jambo lingine nikimalizia, walipobariki jengo hilo, Kristo aliuliza kama mchungaji amenialika, kwa maana mimi nimestaafu, na akapata habari ya kwamba sijaalikwa na mchungaji, akanipigia simu ya kwamba kesho usikose kufika kwa sherehe ya kubariki nyumba. Nilijikaza na nikaja nikashiriki katika nyumba yake hiyo ilipokuwa ikibarikiwa. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba aende salama na familia ya Olangania tungali marafiki na tutaendelea kuwa marafiki hata siku yangu ikifika, mtakuwa mkali marafiki na ndugu zangu na dada zangu, na Mungu azidi kuwabariki, na safari ya mama Christine iwe ya kubarikiwa, na Bwana Yesu asifiwe sana.
Muno.